Wakazi wa mkoa wa Ruvuma wameelezea kuvutiwa na utalii wa mnyama ngamia, ambapo wanapata fursa ya kupanda na kupiga picha na mnyama huyo ambaye ni adimu kuonekana katika maeneo mbalimbali nchini. Akizungumza na MCL Digital Disemba 13, Ulrich Mdendeni, mkazi wa Bomba Mbili manispaa ya Songea, ameelezea kuvutiwa na utalii huo.
Kimsingi nimeona wengi wamekuwa interested sana, ukizingatia kwamba kwanza walio wengi hawajawahi kuwaona wanyama kama wale, na actually walivyofika wengi wamekuwa interested kuangalia na wamependa hata kuweza kupiga picha nao wale wanyama ili waweze kupata fursa za kuweza kuweka kumbukumbu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kimsingi ukiangalia hilo, ukiliangalia kwa mtizamo huu unaweza kuona kwamba pengine ingewezekana kuwe na makusudi mazima ya kuweza kufanya nini, kujaribu kuona alternative ya kuweza vitu vya namna hii vikawa na uhamasishaji na vikawa vinafanyika, halafu hatimaye watu wanaweza kawa na wananufaika kupitia hii nani sekta ya utalii, ukizungumzia mambo ya uchumi na vitu vingine kimsingi.
Kwa upande wake, kiongozi wa utalii wa wanyama aina ya ngamia Chacha Mwita amesema biashara ya utalii wa ngamia kwa kuwatembeza mitaani wananchi hupanda na kupiga picha na watu kisha kulipa shilingi 3,000 na inawaingizia kwa siku kiasi cha 150,000 hadi 200,000 iwapo siku hiyo ya biashara ni nzuri.
Tokea Serengeti mkoa wa Mara. Ni utalii wa ndani tunaofanya ndani ya nchi yetu.
Au
Nimefika hapa Songea ndani ya tunafanya swala la utalii wa ndani. Naona watu mnyama anapiga chini, watu wanapanda juu, anapata kumbukumbu ya picha.
mimi wasa oba ame buyo.
Picha zenyewe ni kama hizi hapa. Nachangia shilingi 2000, unachukua pointi 2000, unapiga picha na picha yenyewe unaipata hapo.
Maskini abawasaidie maskini.